A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo tena tunakwenda kuendelea na kisa chetu cha siri ya Abdallah kutajirika kwa kutumia njia hii nyepesi kabisa ya tauhidi, akiwa yeye pamoja na familia yake. Sasa hebu tazama tena na uendelee kufuatilia kipindi chetu katika chaneli hii ya Turiyu TV, na usisahau kusubscribe ili mradi uendelee kujifunza mengi kupitia visa mbalimbali, dua pamoja ikiwezekana na madawa. Walillahi alhamdu. Hii ni sehemu ya pili tunayokwenda kuzungumzia baada ya Abdallah. Tumetoka katika sehemu ya mwanzo ambapo tuliishia pale ambapo Abdallah alifika nyumbani na mchele pamoja na vitu vichache alivyokuwa navyo, akitokea katika mishuari zake za sokoni. Basi alipofika kurudi nyumbani akiwa na kilo chache za mchele na mafuta kidogo, alipomkabidhi mama yake, mama yake alimtazama kwa macho ya shukurani na kusema, mwanangu, hiki kidogo kimejaa baraka kwa sababu ni halali, Allah hatatuacha. Basi familia nzima waliketi pamoja wakala kwa shukurani, ingawa chakula kilikuwa kidogo, furaha na mshikamano vilijaa ndani ya nyumba. Hapo ndipo siri ya Abdallah ilipoanza kufunuka. Subira na uaminifu wake vilikuwa nguzo za baraka ambazo zingebadilisha maisha ya familia yake siku moja tu. Sasa hebu twende katika sehemu ya pili. Ni kwamba siku ya pili Abdallah anaamka kutoka usingizini na kuswali. Baada ya hapo kujiandaa kwenda katika mishuari zake huko kazini kwake. Abdallah anaingia sokoni na kuendelea kufanya kazi. Sasa baada ya siku ya pili ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Abdallah. Kafanya mambo mengi katika siku hiyo, lakini baada ya siku ngumu sana siku hiyo sokoni, Abdallah alirudi nyumbani akiwa na mizigo michache. Lakini moyo wake ulikuwa mzito kwa sababu baba yake alikuwa ni mgonjwa. Wakati huu mama yake Amina alikuwa akikaa kando ya kitanda cha baba akimchunga kwa upendo. Mama alimkumbatia Abdallah baada ya kumwona amerudi kutoka kazini na kumkumbusha umuhimu wa dua, akimwambia, mwanangu, kila jambo linalotutokea lina uhusiano na mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kufanya dua, kwani hata wakati wa giza dua ndiyo inaangaza njia. Basi usiku huo, baada ya familia kula chakula kidogo walichokipata, mama akaanza kusoma dua ya usiku kwa faraja, kwa ile faraja ya familia. Abdallah alijiuliza, je, kweli dua ya mama ina nguvu kiasi hiki? Maana ni kama alishangaa fulani. Kila usiku Abdallah alianza kushuhudia mabadiliko madogo. Chakula kidogo kilikuwa na ladha kubwa, familia ikawa na mshikamano, na baba mgonjwa akianza kuonyesha alama za faraja. Siku moja Abdallah Aliona jambo la ajabu sana. Mmoja wa wateja wake wa sokoni alimpa kipato kidogo zaidi kuliko alichokitarajia. Na kisha alijua hili halikuwa bahati tu, bali ni baraka iliyotokana na dua ya mama yake huyo Abdallah. Hapo Abdallah alijifunza somo muhimu sana na kuweza kutambua kwamba dua ya mzazi ina nguvu isiyo na kifani. Tena subira na shukurani katika familia ni silaha kubwa mbele ya changamoto. Maana yake namaanisha kwamba ukiilea vizuri familia yako, ukaitunza, ukailisha na kuivisha, ikamshukuru baba, ikakushukuru mtoto, ikakushukuru wewe yoyote ambaye umefanya hayo kwa familia, basi ni baraka kubwa sana. Enyi ndugu zangu ambao mnakwepa familia zenu, mnakwepa wazazi wenu, mnakwepa ndugu zenu, mnafanya jambo baya sana. Tafuteni radhi na baraka na kheri kupitia katika familia zenu. Hapo ndipo Abdallah alijitahidi zaidi. Kila bidhaa aliyoleta sokoni, kila bidhaa iliyokuja sokoni, kila shilingi aliyoipata aliiweka safi kabisa na halali, ili kukaa katika hali ya uhalali, isiwe ni ya haramu hata kidogo. Abdallah hakukata tamaa, akijua kuwa hata kipato kidogo kilichokusanywa kwa uaminifu kinaweza kuleta baraka kubwa sana. Sasa Abdallah aliendelea kupambana kwa ajili ya kujipambania yeye pamoja na kuipambania familia yake na wazazi wake wote kwa ujumla, ili mradi wakae katika level nzuri kabisa ya kimaisha. Abdallah aliendelea kupambana huku baba yake akiwa ni mgonjwa kitandani. Sasa nini ambacho kinakwenda kutokea katika siku hiyo? Abdallah anapambania sokoni kwa ajili ya familia yake, mama yake pamoja na mgonjwa ambaye ni baba yake. Hapa tutaishia mwisho hapa, tutakwenda kumalizia katika sehemu ya tatu, lakini mwisho wa sehemu ya pili utakuwa ni huu, lakini tutaanzia katika familia ya Abdallah, nini kinachokwenda kufanyika baada ya hapo. Lakini hii yote tunajifunza thamani ya dua na mshikamano. Na Abdallah licha ya changamoto aliendelea kuwa mfano wa uadilifu pamoja na subra katika familia yake. Hivyo funzo la sehemu hii ya pili ni kuzingatia dua ya wazazi na kutambua kwamba dua ya mzazi ni nguzo ya baraka pamoja na faraja. Lakini pia subira katika maisha na shukurani kwa familia hutoa nguvu ya kiroho, kiimani pamoja na kuweza kufanya makubwa katika maisha yako. Kazi na riziki safi zinavunja milango mibaya na kuweza kukaribisha milango ya kheri pamoja na baraka zisizokuwa na kipimo. Insha Allah biidhnillahi alkarim, hebu twende tukafuatilie sehemu ya tatu tuweze kuona nini ambacho kinachotokea baada ya Abdallah kupambana na kuzidi kuendelea kuipambania familia yake katika maisha. Insha Allah usisahau kusubscribe, lakini pia kushare katika chaneli hii ili mradi uweze kujifunza mambo mengi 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 ya utulivu, subra pamoja na utafutaji wa mali kwa kupitia mfumo huu wa tauhidi, yani mfumo wa Kiislamu. Lakini vile vile usisahau, kwa wewe ambaye unasikiliza kipindi hichi, usisahau ya kwamba tunayo dua ya watoto kwa ajili ya ufaulu mashuleni. Rudi nyuma kidogo, tazama kipindi ambacho tumekirusha, utaweza kubaini na kuweza kukutana na faida Ya usome dua gani ili mradi uweze kumwozesha mtoto wako awe na ufaulu mzuri katika shule, kwa sababu kwa sasa tupo katika kipindi kigumu na kizito cha mitihani ya wanafunzi mbalimbali. Inshallah, kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu il-Maruf Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.